Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya Maisha ya Watakatifu, karibu sana tuendelee kushuhudia ukuu na utajiri wa Mungu kupitia watakatifu wake. Hao ndio wale waliotoa ushuhuda juu ya upendo mkamilifu wa Kristo na walitangaza kwa furaha kifo cha Kristo kiletacho wokovu. Waliuchukua msalaba wa Kristo kwa uvumilivu, na hao walioshwa mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo. Na kwa maombezi yao sisi nasi tunapata toka kwa Mungu neema na nguvu ya kuushinda udhaifu wetu. Pendwa mtazamaji wa channel yetu, kwa namna ya pekee leo tarehe 5 mwezi Februari, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agatha, bikira na shahidi. Mapokeo ya mwanzo kabisa katika kanisa yanashuhudia upekee na umaarufu wa Mtakatifu Agatha katika kanisa. Na hili linadhihirika wazi hasa tuonapo kuwa Mtakatifu Agatha ni mmoja kati ya watakatifu mabikira na mashahidi 7 wanaotajwa kwenye sala ya Ekaristi ya kwanza katika misale mpya ya Kiroma. Taarifa chache kumhusu Mtakatifu Agatha zilianza kufahamika katika karne ya 5 na 6, na karne za baadaye ndipo taarifa nyingi ziliendelea kufahamika zaidi kuhusu maisha yake. Ninayekuletea simulizi hili ni mimi Frateli Benjamin Emmanuel Chalya wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, Tanzania, ninayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Karibu.
Mtakatifu Agatha alizaliwa huko Catania, Italia mwaka 231 katika familia ya kitajiri. Akiwa bado mdogo alikuwa na mwelekeo thabiti wa kumcha Mungu na tangu utoto wake aliweka nadhiri ya ubikira kwa Mungu. Kwa kuwa binti Agatha alikuwa mzuri sana wa sura, vijana wengi walimwendea kumuhitaji ili wafunge naye ndoa, lakini Agatha aliwakataa wote kishujaa akisema, "Tayari nimeolewa na mchumba mwingine ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu." Mmoja kati yao vijana hao alikuwa ni Quinsiano aliyekuwa gavana wa Sisilia. Baada ya kukataliwa, Quinsiano aliamuru kukamatwa kwa Agatha kwa kisingizio kwamba ni Mkristo. Na hii ni kwa sababu Ukristo ulipingwa sana na dola ya Kirumi wakati huo. Wakristo walipigwa vita kwa sababu hawakukubali kuiabudu na kuitolea sadaka miungu ya Kirumi. Kipindi hicho kilikuwa ni wakati wa madhulumu ya Wakristo yaliyofanyika chini ya uongozi wa mtawala wa Kirumi Kaisari Decius. Hali akiwa amejaa imani, Agatha alizidi sana kusisitiza kuwa Yesu Kristo ni nuru na wokovu wake, wakati Quinsiano alipokuwa akilazimisha kuwa naye. Agatha kwa ujasiri alimwambia Quinsiano, "Kama utanitupa niliwe na wanyama wa porini, ninakuambia kwa jina la Yesu, watafumbwa vinywa vyao. Na kama utatumia moto, malaika watanishukia toka mbinguni kama umande na kuuzima moto huo." Baada ya kushindwa kumpata tena, Quinsiano aliamua kumtupa katika danguro la makahaba, akiamini kwamba kwa majaribu hayo Agatha atabadilisha sasa msimamo wake na kukubali kufunga naye ndoa. Binti Agatha bado alisimama imara katika usafi wa moyo na aliilinda kikamilifu imani yake hata katika mazingira hayo magumu na yasiyokuwa ya kimungu. Pendwa mtazamaji wa chaneli yetu, tunaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Mtakatifu Agatha alisimama imara katika kuilinda na kuipigania imani yake. Baada ya kukaa kwa mwezi mmoja katika danguro la makahaba, Agatha alipelekwa mbele ya Quinsiano. Agata alidumu katika msimamo thabiti, hali iliyomghadhabisha sana Quinsiano, hata akawaamuru askari kumtesa sana, na zaidi sana akawaamuru kuyakata matiti yake na kuulaza mwili wake juu ya makaa ya moto. Katika hili Agata alimwambia Quinsiano akisema, "Ewe katili usiye na hofu ya Mungu na mwenye kufuru, huoni haya kumtesa mwanamke kupitia matiti yake? Wewe ambaye katika matiti ya mwanamke ulipata makuzi yako ya mwanzo? Hakika nakuambia, unaweza kuuharibu mwili wangu uharibikao, lakini kamwe hutaiharibu roho yangu iliyowekwa wakfu tangu utoto wangu hadi nitakapomfikia Kristo." Agata alisema maneno hayo kishujaa kabisa, akiwa amejaa imani, akiwa amejikabidhi kiaminifu kwa Kristo. Baada ya kuyasema hayo, walimpiga sana kwa mijeredi na wakamtoboa kwa kitu chenye ncha kali na kumchoma kwa chuma kilichokuwa kimepashwa katika moto mkali. Baada ya mateso hayo yote, askari walimtupa gerezani na walimnyima Agata chakula wala hawakumpatia matibabu kwa majeraha aliyoyapata. Akiwa gerezani, Agata alipata muujiza wa kutembelewa na Mtakatifu Petro. Na Mtakatifu Petro katika hali ya muujiza alimponya Agata katika majeraha yake yote na aliimarisha afya yake. Pendwa mtazamaji wa channel yetu, tunaendelea kuona namna ambavyo kutetea imani kwa ujasiri kunavyolipa. Mtakatifu Agata kwa ujasiri wake, kwa uimara wake, hakuachwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamtuma Petro Mtakatifu, na hapa tunaona binti Agata anapata muujiza mkubwa kabisa, kuponywa majeraha makubwa aliyoyapata kutokana na mateso. Siku nne baadaye aliletwa tena mbele ya gavana Quinsiano akiwa amepona kabisa majeraha yake. Hali hiyo ilimshtusha Quinsiano, lakini kutokana na ugumu wake wa moyo aliendelea kumshinikiza Agata kukaa na imani yake. Agata alibaki imara na thabiti kwa imani yake. Agata kwa amri ya Quinsiano aliburuzwa kwenye makaa ya moto na tetemeko kubwa likatokea katika nchi hiyo. Quinsiano alipoona hayo alikimbia, kwa kuwa watu walimkasirikia sana wakisema, Mungu sasa anaiadhibu nchi kwa sababu ya ubaya wako ulioufanya dhidi ya Agata asiye na hatia. Agata alirudishwa tena gerezani, na usiku uliofuata tarehe 5 Februari mwaka 251 aliaga dunia katika moyo wa sala akisema, Bwana muumba wangu, umenilinda daima, umenitenga na mapendo ya ulimwengu, na umenipa uvumilivu katika mateso yote haya. Pokea sasa roho yangu. Agata akafa akiwa amejikabidhi kabisa kwa Bwana wake katika hali ya ubikira. Watu wengi hata leo wanasali sana kwa maombezi ya Mtakatifu Agata, hasa wakiomba ulinzi wa Mungu dhidi ya majanga mbalimbali. Pendwa mtazamaji, na kualika turejee kisa kilichotokea wakati fulani lilipotokea tukio la moto mkubwa wa volkano uliowaka katika mlima Etna ulioko katika nchi ya Italia. Hali hii Ilitazamiwa kuteketeza kwa moto eneo lote lililozunguka mlima huo. Hii ikimaanisha pia hata makazi ya watu yaliyokuwa yakizunguka mlima huo. Watu wa Etna walikimbilia katika kaburi la Mtakatifu Agatha, wakatwaa shela yake, wakaielekeza eneo la mlima uliokuwa ukitoka moto. Muujiza mkubwa ulitokea ghafla, kwani saa ile ile moto ule mkubwa wa volkano ulizimika na watu wa Etna wakaokoka. Mpendwa mtazamaji, hii ndiyo sababu kubwa inayofanya Mtakatifu Agatha anaheshimiwa sana katika Italia yote na ulimwenguni kwa ujumla. Mapokeo matakatifu yanatuambia kuwa mwili wa Mtakatifu Agatha bado haujaoza hadi sasa, na hii ni ishara wazi kwamba mwili wake umefanyika kuwa hekalu kamili la Roho Mtakatifu. Jina Agatha lenye machimbuko yake katika lugha ya Kigiriki humaanisha mwema, na hili amelidhihirisha kwa maisha yake. Na ni kwa karne nyingi sasa kanisa limekuwa likimheshimu kipekee sana Mtakatifu Agatha kama msimamizi na mwombezi wa majanga mbalimbali ya asili, wenye shida ya saratani ya matiti, wanaopata matatizo ya kubakwa na waokaji. Papa Gregori Mkuu alimtangaza kuwa mtakatifu katika karne ya 7. Maadhimisho ya liturujia katika siku hii hutawaliwa na mavazi ya rangi nyekundu kama ishara ya kifodini cha Mtakatifu Agatha. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu, tujifunze nini sasa toka kwa Mtakatifu Agatha? Ni wazi tunaweza pata mambo kemkem ya kujifunza kutokana na simulizi hili la maisha ya Mtakatifu Agatha. Lakini toka kwangu nikualike tuwe na muondoko wa uimara na uthabiti katika imani. Tufe ikiwa lazima, imani iwe salama. Hili lilidhihirishwa na mababu yetu na mababu zetu, na ndio mwaliko kwetu kama Wakristo, kama wafuasi wa Kristo, kwamba imani tuliyokabidhiwa, imani tuliyoachiwa na Kristo, tunapaswa kuilinda, tunapaswa kuitetea, tunapaswa kuipigania, tunapaswa kuhakikisha kwa gharama yoyote imani tuliyoachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo tunaifikisha ikiwa salama, sisi tukiwa watakatifu. Shabaha ya maisha yetu duniani hapa ni kufikia utakatifu kama alivyofanya Mtakatifu Agatha. Changamoto za maisha, magumu mbalimbali tunayokutana nayo kama vile maendeleo ya sayansi na teknolojia, mabadiliko ya nyakati na mambo mengine mengi yanayotukumba katika maisha yetu, tunaalikwa kutoyapa nafasi ya kuwa sababu ya kututenga sisi na upendo wa Mungu, hali itakayotupelekea sisi kukinzana na shabaha yetu msingi ya kuwa watakatifu. Tumuombe basi Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Agatha, tujalie neema na baraka zake, ili nasi tuweze kusimama imara katika kuilinda imani yetu, ili mwishoni tuvishwe taji la ushindi. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu.
Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya Maisha ya Watakatifu, nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa muda na nafasi yako ya kufuatilia mafundisho mbalimbali katika channel yetu hii pendwa. Nikualike basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mafundisho mbalimbali katika channel yetu hii, ili daima Mungu atukuzwe nasi wanadamu tutakatifuzwe. Mungu akubariki sana.